Wananchi wa kijiji cha Mbangamawe kilichopo halmashauri ya Madaba wilaya ya Songea mkoani Ruvuma wamesema walikuwa wanapata shida kubwa ya upatikanaji wa maji safi na salama, hali iliyosababisha waumini wa dini ya Kiislamu walikuwa wanapata changamoto kubwa wanapofika muda wa kufanya ibada. Hivyo wanaishukuru serikali kupitia wakala wa maji safi na usafi wa mazingira vijijini RUWASA kwa kuwaletea maji kwa mara ya kwanza kwenye kijiji hicho.
Hali ilikuwa ni mbaya sana ya maji, ilipelekea hata sisi kama ni mashehe, hata ibada zetu ilikuwa zinapungua nyuma. Kwa sababu ya nini? Upotevu wa maji. Mama akiondoka akienda mtoni, basi masaa 4 5 hajarudi.
Wallahi ndoa ilikuwa inaharibika, ibada zinaharibika, lakini leo alhamdulillah, kumshukuru Jalali, haya maji haya do, jazakallahu heri.
Hadi sasa hivi mradi umeshakamilika kwa asilimia 95 na tumeshatumia kiasi cha shilingi milioni 425 na wananchi wanapata huduma ya maji. Hadi sasa hivi mradi uko kwenye matazamio.
Akitoa taarifa kwa bodi ya kurugenzi wa RUWASA ilivyowasili mkoani Ruvuma, Leman Ganshonga, meneja wa wakala wa maji safi na usafi wa mazingira vijijini RUWASA mkoa wa Ruvuma, amesema miradi inavyochelewa kukamilika ni kero kwa wao watendaji. Hivyo anaishukuru wizara kwa kutoa fedha kwa ajili ya kuwalipa kandarasi, hali inayosababisha miradi ya maji kumalizika mapema.
Miradi inavyochelewa kukamilika ni kero kwa sisi watendaji. Unaona hapo Mheshimiwa Diwani ameongea positive kwa sababu kwake hapa huu mradi tunaoenda kuona leo ulikuwa ni mradi kichefuchefu. Tumefukuza wakandarasi, tukaingia RUWASA, tukatumia force account, ndio mradi ukakamilika. Na saizi ukienda mitaani unaona watu kidogo wanaweza kubadilika hata miili kwa sababu wanapata maji masaa 24. Lakini kwa sababu gani? Hela zinakuja na zinatumika, wanaziona.
Ili mradi wa maji uweze kuendelea, mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi RUWASA Injinia Ruti Koyo amewataka wasimamizi wa mradi huo kuendelea kukusanya mapato ambayo atasaidia kuuendeleza mradi huo.
Muendelee kukusanya mapato ili huu mradi uweze kuendelea, kwa sababu tukiacha tu uende kama unavyoenda, tuna imani hautachukua muda. Kwa hiyo jukumu hili mmekabidhiwa na wananchi wenzenu, basi muhakikishe kwamba huduma inapatikana ni nzuri na ni bora.